Mwisho wa wenye haki wengi kwa duniani huwa ni kifo. Narudia kusema, mwisho wa wenye haki wengi kwa duniani huwa ni kifo. Na kadri unavyozidi kuwa makini ili usife, ndivyo unavyozidi kukikaribia kifo. Kadri unavyokuwa makini ili usife, ndivyo unavyozidi kukikaribia kifo, kwa sababu kunyamaza wakati unavyo vya kuongea, hicho nacho ni kifo pia. Kunyamaza wakati unavyo vya kuongea, vya kusema, hicho nacho ni kifo pia. Hivi umewahi kukaa ukafikiria kwa kina kuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu? Okay, ngoja nikuweke wazi, sijui utanielewaje, lakini kwa wanaofahamu sehemu ya uzalendo wangu wanafahamu. Ukifumba macho kwa sekunde 5 ukafikiria kuhusu Tundu Lissu, unaona nini? Nasema hivi, ukifumba macho kwa sekunde 5 ukafikiria kuhusu Tundu Lissu, unaona nini? Nachokiona mimi, Tundu Lissu atakufa. Nachokiona mimi, Tundu Lissu atakufa. Kuna mawili, anaweza akafia gerezani. Anaweza akafia gerezani. Asipofia gerezani, hata akitoka, hatamaliza mwaka, atakufa. Anaweza akafia gerezani, hata akitoka, anaweza asimalize mwaka akafa. Kwa sababu gani? Mwisho wa wenye haki wengi kwa hapa duniani huwa ni kifo. Kwa nini nasema hivi? Nikifumba macho, nikatafakari, nikafikiria kwa kina, nikamruhusu Mungu akanionyesha mambo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida, naona kuna mpango mahususi, kuna mpango mahususi, kuna mpango madhubuti wa Tundu Lissu kufa ambao unaandaliwa hapa hapa duniani. Nikifumba macho kwa sekunde 5 nikafikiria kuhusu Tundu Lissu, naona kuna mpango madhubuti, kuna mpango unaandaliwa hapa hapa duniani, Tundu Lissu afe, Tundu Lissu afe. Sasa basi, wewe ambaye ni mzalendo, maombi peke yake, bila kujalisha wewe ni wa dini gani, ndivyo vinavyoweza vikamuokoa. Maombi peke yake. Nje ya hapo, Tundu Lissu atakufa. Na naposema atakufa, on bracket ni atauawa. Kuna mipango madhubuti ya Tundu Lissu kuuawa, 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 kuuliwa. Nasema haya najua ni hatari, lakini kitakachokuja, kitakachotokea na kitokee. Lakini nikifumba macho kwa sekunde hizo 5 tu nikafikiria kuhusu Tundu Lissu, nakiona kifo chake, nakiona kifo chake, nakiona kifo chake, na nakiona kifo chake, nakiona kifo chake, nakiona kifo chake, nakiona kifo cha Tundu Lissu, nakiona kifo cha Tundu Lissu, nakiona kifo cha Tundu Lissu. Na ni kwa sababu gani? Haki aliyoibeba ndani, haki aliyoibeba ndani. Mahakama za dunia zimeshashindwa kumhukumu tayari kwa sababu hana hatia. Mahakama za dunia zimeshindwa, zimeshindwa kwa sababu hana hatia, hana hatia, hana hatia. Angekuwa na hatia, Watanzania wangekuwa wameshaiona hatia yake, kwa sababu ni watu ambao kwanza wana Mungu, pili wamesoma, tatu wana akili za kuzaliwa, wanajua nani mwenye hatia na nani asiye na hatia, hata kama sheria italazimisha mtu awe na hatia wakati hana hatia. Muweni, muweni, muweni kama mnavyotaka, lakini raia tumeshajua. Muweni kama mnavyotaka, lakini raia tumeshajua. Raia tumeshajua kwamba hana hatia, na ndio maana nikakwambia wenye haki wengi mwisho wao huwa ni kifo. Wenye haki wengi mwisho wao huwa ni kifo kwa hapa duniani. Kwa hivyo tekelezeni mnalotaka kulitekeleza, lakini hana hatia. Tekelezeni mnachotaka kukitekeleza, lakini hana hatia, hana hatia, hana hatia, hana hatia.